Ni wewe mfanyikazi ambaye huduma ya bima ya matibabu inakulenga ili kuimarisha huduma utakazopokea hospitalini. Ikiwa sasa huduma hiyo inakutoza shilingi 320 kwa mwezi, kulikuwa na pendekezo la kutaka kiwango hicho kuongezwa ili chini ya mpango mpya walio na pato la chini ya shilingi 6,000 watozwe shilingi 150 kila mwezi, na wafanyikazi wanaopata pato la kati ya shilingi 30,000 na shilingi 49,999 watozwe shilingi 1,000 kila mwezi. Na sio hao tu, kwani wanaojikakamua na kupokea pato la kati ya shilingi 50,000 na shilingi 99,999 wagharamie shilingi 1,500, nao wanaopata zaidi ya shilingi 100,000 watozwe shilingi 2,000 kila mwezi. Na baada ya waziri wa huduma za matibabu Profesa Anyang' Nyong'o kusisitiza kuwa hilo lazima liafikiwe, sasa COTU inaonekana kushikilia msimamo tofauti na kudai kuwa waziri hakushauriana na wanachama wote wa bodi ya NHIF.
The professor has refused completely to consult with the Federation of Kenya Employers as an entity, to consult with the Central Organization of Trade Unions as an entity. And we are saying that two of us, we have a stake in National Hospital Insurance Fund.
Linalojitokeza likiwa sasa COTU inapinga kufanikishwa kwa ada hizo mpya kwa misingi kuwa huenda kuna mbinu fiche inayolenga kwa hujumu wafanyikazi.
They think Kenyans are fools. The time is coming. Now, we will show them.
Ada hizo mpya zilifaa kuanza kutozwa wafanyikazi mwezi huu wa Oktoba, lakini kutokana na kesi iliyoko mahakamani hilo halikuafikiwa, na sasa COTU inatilia shime kuwa wafanyikazi wasihujumiwe, kwani hata ripoti kuhusu sakata kuhusu kliniki bandia zilizokuwa zikinufaika na mgao wa NHIF ukweli wake haujabainika.
And if these reports are not forthcoming, I was appointed on that board. I will resign. I cannot sit on a board that wants to plunder workers' money for the purposes of their own self-interests. And there is no way, under whatsoever circumstances, he will force workers under the throat to part away with their hard-earned coins for the purposes of satisfying his egoism.
Kwa sasa wafanyikazi watasubiri tu kuona ni lini siku njema itawadia. Kwa upande mmoja wapokee huduma bora kwa gharama nafuu, na kwa upande mwingine wasiwe wametapeliwa kupitia mpango huo. Andas Ihachi, Citizen Nipashe.